Shukuru sana kwa utangulizi huo mzuri, na kwa niaba ya GSM nafikiri tuko hapa kwenye maslahi mapana ya maendeleo ya klabu yetu, na niseme tu hii ni klabu yetu kwa ujumla. Sisi ni wanayanga, sisi ni wapenzi wa Yanga, na yote ambayo yamefanyika katika hali ya kawaida yamefanyika kwa maslahi mapana ya Yanga. Sisi hatuna tofauti yoyote na mtu yoyote ambaye yuko Yanga, hatuna tofauti na kiongozi yoyote ambaye yuko Yanga, hatuna tofauti na kiongozi yoyote ambaye amejiuzulu Yanga, hatuna tofauti na kiongozi yoyote ambaye amesimamishwa katika uongozi huo. Maamuzi yaliyofanyika haya ni yaweke wazi, hayana influence yoyote kutoka kwetu na hatujai kuwa na tofauti na kiongozi yoyote. Lakini la pili, kama uongozi uliamua kuyafanya haya, umeyafanya kwa maendeleo mapana ya klabu ya Yanga, sisi tunayabariki ya mambo na wala hatuna shida yoyote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na naomba niseme wazi kwa wanayanga na wapenzi wa Yanga, hatuna tofauti yoyote na mtu yoyote ambaye aidha ameachia nafasi yake katika kamati ya utendaji au amesimamishwa. Lakini la pili, tunaelekea mbele, na huko tunapoelekea ni mahali ambapo ni pazuri zaidi na mahali ambapo tunapaswa wote sisi kama wadhamini, uongozi wa klabu ya Yanga, wapenzi na washabiki wa Yanga kuungana kwa pamoja kuisogeza mbele klabu yetu na kufikia kwenye malengo makubwa ambayo tunahitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti alieleza kwamba ifikapo mwezi wa 5 kutakuwa kuna transformation, mabadiliko ya kiutendaji katika klabu ya Yanga. Na sisi kama GSM tumebariki mapendekezo hayo ambayo yalitolewa na kamati kuundwa, yamepelekea kutengeneza timu ambayo itafanya hiyo transformation. Na sisi kama GSM tuko tayari kuidhamini process hiyo ya mabadiliko ya kiuendeshaji na kuleta mfumo mzuri ambao ni wa kisasa zaidi, kufanya klabu yetu ya Yanga iwe ni mfano wa kuigwa Afrika. Kwa hayo ni sehemu ya vitu ambavyo tutavifanya ziada ya vile ambavyo tumekuwa tukivifanya. Ukiachilia mbali, kama mwenyekiti alivyosema, tuna mkataba na Yanga ambao tumekuwa tukihudumia kwa misingi ya sheria na makubaliano yaliyokuwepo mwanzo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya ambavyo vilikuwa vinaonekana ni bado ni mzigo kwa club, na kwa sababu wote tunafahamu vilabu vyetu mapato yake ni madogo kuliko matumizi, matumizi yako juu kuliko mapato. Hivyo ukiwa kama mwana Yanga bado una nafasi kubwa sana kuisaidia klabu yako kufikia malengo. Na sisi kama GSM sio watu pekee ambao tunatamani kuisaidia Yanga. Kama kuna mtu yeyote mpenzi mshiriki ambaye anataka kuja kuidhamini Yanga, anataka kuja kuisaidia Yanga kutokana na mapungufu yao ya kifedha, tunamfungulia milango kupitia uongozi wetu, na tuko tayari kushirikiana na mtu yeyote ambaye anataka kuisogeza Yanga kuifikia malengo ambayo wote tunafikiria. Labda niseme tu jambo jingine la ziada, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka ambao tunauelekea ni msimu ujao. Tunaweza tukasema msimu huu tunakaribia kwa mwisho. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama kutokana na janga hili la kidunia la corona. Lakini baada ya hapo sisi kama GSM pamoja na uongozi tunataka tushirikiane kwa pamoja kuijenga klabu yetu kwa ajili ya kuchukua ubingwa mwakani. Yaani hicho kitu nataka kiingie kwenye masikio na fikra za wapenzi wa Yanga. Mwakani ni mwaka ambao kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya kuelekea kuchukua ubingwa wetu. Tumepoteza ubingwa kwa miaka mitatu mfululizo, hatutakubali mwakani tupoteze ubingwa. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wapenzi, wanachama na viongozi wa Yanga, tushirikiane pamoja kuijenga klabu yetu ya Yanga, kuleta wachezaji wazuri, Mr. Chairman, ambao watatupa ubingwa, kumaintain wale wachezaji wazuri ambao tuko nao pia, na kuhakikisha mazingira yao yanakuwa salama zaidi, kuhakikisha kwamba wanafanikisha lengo la kuchukua ubingwa. Mwakani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mwaka wetu. Nataka niseme, na hiyo inapaswa kuwa ni kauli mbiu yetu, na tushirikiane kwa pamoja wote kuhakikisha kwamba klabu yetu mwakani inachukua ubingwa, na sio tu hivyo, kuitangaza vyema nchi yetu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wapenzi, mashabiki na viongozi, tushirikiane kwa pamoja. Hii ni klabu yetu wote na sio klabu ya mtu yoyote. Kama tunavyosema, hii ni klabu ya wananchi na inapaswa kuwa ibaki kuwa ni ya wananchi. Na katika misingi hiyo basi, yoyote ambaye anahisi anaweza kufanya chochote kusaidiana na uongozi tunamkaribisha. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo, pia sisi kama GSM tuko tayari kudhamini katika yale maeneo matatu ambayo yalionekana yana mapungufu. Eneo la kwanza ni kuleta mtaalamu ambaye ni consultant, na nafikiri tupo katika hatua za mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaweza kusign agreement na consultant ambaye atakayetusaidia kufanya transformation yetu. Lakini eneo la pili, eneo la kutengeneza ile team ama kamiti itakayoendesha hiyo process ya transformation.
Tuko tayari pia kuifadhili. Na eneo la tatu ni eneo la sasa kushiriki kwa pamoja kati ya viongozi.
GSM amezungumza swala la mabadiliko, mfumo, kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu ni swala ambalo haliepukiki na ni swala ambalo dhamira ya uongozi wa kamati ya utendaji bado ipo, na kwa misingi hiyo tulianza mazungumzo na GSM kwa sababu na baadhi ya maeneo mengine ambayo lazima tupate usaidizi. Kwa hiyo nafurahi kuambia kwamba GSM ameonyesha nia, tumeshafanya semina na utaratibu mshaeleweka, tumeshatengeneza barabara ya kuelekea kule. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi tumeshaunda, kuna kamati ile ya mabadiliko na maboresho ipo, tuna kamati ya katiba na sheria ipo, lakini ili kuharakisha huo mchakato tunaunda kamati mbili zinazojitegemea. Moja inayohusiana na masuala ya mabadiliko transformation, itakayoelekeza tuelekee upande upi, na hiyo itadhaminiwa na GSM kama alivyosema, ambao watasaidiwa na wale watu wa La Liga. Lakini pia na sisi kama kamati ya utendaji tutaunda kamati ndogo ya kuangalia masuala ya katiba, kwa sababu huwezi kufanya transformation kama katiba haibadiliki. Kwa hiyo tutakuwa na kamati ndogo pia ya watu watatu ambao na wenyewe watafanya kazi sambamba na kamati ya maboresho ya uendeshaji wa timu, ili mwisho wa siku watamaliza hiyo kazi wakati mmoja, na baada ya pale tutapeleka mapendekezo yale kwa matawi yote nchi nzima. Na kwa maana hiyo ni kwamba ni lazima yale matawi yajipange. Tutatoa tamko rasmi hivi karibuni juma hili hili kwamba lazima sasa hivi matawi yafanye uchaguzi nchi nzima, ili yale ambayo atakapofanya kazi hiyo basi yataitwa, yataelekezwa, yatapewa makabrasha yale ya mapendekezo. Itakuwa ni swala la wazi, itakuwa ni swala shirikishi. Kwa hiyo tutoe ushirikiano, tusisikilize mambo ya mtaani, tusikilize uongozi unasemaje. Kwa hiyo sisi na GSM kwa pamoja tuna dhamira hiyo kwamba ni lazima tubadilishe mfumo wa uendeshaji wa klabu. Na mimi wakati wa kampeni na ndio katika maandiko yangu matano, hilo lilikuwa ni azimio la pili. Dhamira ya pili ilikuwa ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa timu. Kwa hiyo tunaelekea kule. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya kwangu mwenyewe na kwa niaba ya kamati ya utendaji kuwashukuru sana GSM kwa support ambayo wanatupatia, na kama alivyosema wao, haifungi milango mtu yote mwingine kuja kuisaidia Yanga. Kwa hiyo tunafungua milango sisi kama kamati ya utendaji, kama uongozi, kwamba yeyote ambaye nadhani anaguswa anataka kuisaidia Yanga, milango iko wazi, hatufungi. Kwa hiyo tunaitakia kila la heri na twende tuelekeze umoja, na dhamira yetu kama mwenzangu alivyosema ni kutengeneza timu ya ushindani ili msimu ujao tuwe mabingwa wa nchi. Asante sana.